Katika episode ya kwanza tulipokuwa tumeishia, mambo yalianza kuchangamka mara tu baada ya Sam kugundua kwamba kuna kabidada katika karne ya 18 eti kamevaa chupi ya kisasa kabisa ya mwaka 2026. Mwamba Sam akaona ala, usinifanyie mchezo. Eh bana, hizi chupi nazijua, wakina bidada wote mjini mimi nawaelewa chupi zao za karne hii. Na ukumbuke kwamba Sam alikuwa ni malaya sana huko duniani alikoweza kutokea. Sasa akashangaa hii chupi imekuwaje kwaje na kuja katika karne hizi, huyu bidada na jambo naye la kuzungumza, akawa amemfuata. Mwamba akawa anamuuliza bidada amuoneshe chupi yake. Bidada akawa anabaki anamshangaa tu, kaka vipi bana, unataka kunibaka nini? Lakini Mwamba kazidi kumlazimisha bidada anataka kumvua. Wanakijiji wakaja kwa haraka sana wakamtoa Mwamba Sam na bidada akatoroka. Trainer akagundua kwamba wanafunzi wake wamefanya jambo ambalo sio zuri kabisa kwa kuvaa vitu vya karne ya sasa hivi, japokuwa vilikuwa vimefichwa kwa ndani. Akasema kuwa Sam hapaswi kabisa kujua ukweli wowote ule, na kama akigundua tu basi hatubadilika tabia yake. Lakini baba yake Sam ambaye naye alikuwa katika hii kambi akasema kuwa kwa nini tusialishe kabisa hii project, kwa sababu naona hakuna mabadiliko yote kwa mwanangu, bado ana tabia mbaya zile zile. Ila ghafla kuna mtu akasema kuwa jamani, Sam anaulizia wapi bidada Rose alipo, lengo aweze kumuomba msamaha. Mzee kusikia mtoto wake anaulizia mtu alipo ili aweze kuomba msamaha akashangaa sana. Sam hana kawaida kabisa ya kuomba msamaha. Basi ikabidi kaka trainer aweze kuwasiliana na Rose na kumwambia kwamba aende kukutana na Mwamba Sam. Mwamba akaomba msamaha sana, lakini bidada akasema haina shida bana, akawa ameondoka zake pasipo hata kufanya mazungumzo mengine yoyote. Siku leo nyakati za usiku katika hiki kijiji kulikuwa kuna sherehe zinafanyika na Mwamba Sam akawa ameungana na wanakijiji kusherehekea baadhi ya sherehe za asili kabisa. Sam akaendelea kujoin tu na wanakijiji katika michezo yao ya asili. Kumbusha tu kwamba hawa washikaji wote ni watu wa mjini ambao ni wa karne ya sasa hivi tu, ila wameamua kula dili hili na kulipwa pesa mingi kuhakikisha kwamba wanaigiza kana kwamba ni watu wa zamani ili kuhakikisha kwamba Sam anabadilika tabia yake. Lakini pia wakati huo huo mtoto yule mmiliki wa hichi kijiji anayefahamika kama Sofia akawa amejitokeza na kusema kwamba sitokubali kuolewa na yule mtu ambaye ni mzee hata kidogo. Mimi binafsi nahitaji kuolewa na kijana mwenzangu, na kama nikilazimishwa sana basi naapa kwamba nitakuja kujiua. Sam alikuwa anayasikia maneno haya, lakini huo wote ulikuwa ni mpango wa yule trainer kuhakikisha kwamba Sam anaingia katika mapenzi na huyu Sofia mtoto wa mmiliki wa kijiji. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Sam hakupenda kabisa Sofia, bali alimpenda Rose, yule binti ambaye kwa bahati mbaya tu alifanikiwaga kuiona nguo yake ya ndani ni chupi. Akisha Mwamba akawa ameketi na bidada Rose, japokuwa Rose alikuwa hana time naye kabisa. Mwisho wa siku bana, Arthur akajitokeza na kusema kwamba mtoto wa mmiliki wa kijiji anayefahamika kama Sofia yuko anazama katika maji. Ikabidi Mwamba haraka sana kutoka pale na kuelekea kwa bidada. Na baada ya Mwamba Sam kuweza kumsaidia bidada, bidada akawa anamlazimisha Mwamba kufanya chochote kitu, lakini Mwamba akawa anakataa na kusema hapana bana, hapana bana. Baada ya hapo jamaa akakimbia kama vile Yusufu. Mwamba Sam akarudi tena kwa bidada Rose na kusema kwamba anahitaji kukaa na wewe nyakati za usiku, kwa sababu Sam alisikia kwamba kapo yoyote ambayo itakaa kwa pamoja wakati huu wa sherehe basi wanakopo pamoja daima. Lakini bidada Rose alikuwa amemtolea nje Mwamba Sam kwa sababu Sam alizidi kujipendekeza tu kwa bidada. Wakati huo bana, ni kwamba yote ambayo anayafanya Rose ni kwa sababu alielekezwa na trainer kuhakikisha kwamba anakaa mbali na Sam wakati wote. Lakini baadaye hata baba yake na Sam alikuja kugundua kwamba Sam anampenda Rose na sio Sofia. Kwa hiyo ikabidi wafanye utaratibu wa kukutana na Rose na kumwambia kwamba anatakiwa kubadilisha akili yake na kuanza kidogo kuwa interested na Mwamba. Basi bana, bidada Rose akawa ameweza kukubali, lakini Rose yuko katika mahusiano na mtu ambaye yuko katika kikosi hichi ambacho kinafuatilia mambo yanavyoendelea katika hichi kijiji. Jamaa hakupenda sana, lakini kwa sababu bidada anafanya kazi ya ajira haina namna. Hasa leo katika kijiji ni kwamba kuna mtoto wa mmiliki wa hichi kijiji alikuwa ameweza kuwapiga baadhi ya wanajeshi. Sasa wanajeshi wanataka kuja hapa kuja kulipa kisasi. Sasa huyu mmiliki wa kijiji akamchukua Sam na kumwambia kuwa nataka usimame kama kwenye nafasi ya mwanangu. Wanajeshi wakija kulipa kisasi kwa mwanangu wanatakiwa kulipia kisasi wewe, alafu baada ya hapo utakuwa huru kabisa, utakuwa sio mtumwa wangu hata kidogo. Mwamba alifurahi kweli kweli kusikia habari ya uhuru, akaona ni vyema kabisa akateseka kwa muda mfupi, lakini siku moja akapata uhuru mwingi kuliko kuishi kama hivi anavyoishi kama mtumwa. Ni kweli kabisa. Saa moja baadaye wanajeshi walikuja na kusema kwamba tunamtafuta mtoto wa mmiliki wa hichi kijiji. Sam akajitokeza na kusema mimi hapa. Kisha baada ya hapo jamaa akachukuliwa na kupewa adhabu kali sana. Baada ya Mwamba Sam kumaliza adhabu yake, alivaa nguo zake fresh akamfuata Jackie, mtoto yule mmiliki wa hichi kijiji, akamwambia sasa hivi niko huru mwanangu. Jamaa akampiga na kumminya katika kiti na kumwambia kuwa huwezi kuwa huru kirahisi namna hiyo, vaa nguo zako za kazi haraka sana, kaandae farasi. Katika chumba ambacho hata baba yake na Sam yupo, alistaajabu sana hali hii ambayo mtoto wake anaionyesha. Mtoto wake alionyesha udhaifu mkubwa mpaka trainer mwenyewe alishangaa kuona kwamba Sam amekuwa ni mpole kupindukia, akawa amekubali kwenda kuandaa farasi. Mwamba Sam akaendelea kuhudumia farasi akiwa na ujirani kabisa na bidada Rose. Kumbuka kwamba Rose ameshakubali kudeti na jamaa, kwa hiyo wana ujirani mkubwa sana. Sasa siku ya leo wakati wanatembea tembea huko nje, Sam akasema kwamba huyu Igo kila wakati anazunguka zunguka hapa juu, hajui kwamba hii ni drone inamchunguza. Na bidada Rose akajifanya hajui chochote kile, akasema kwamba hata mimi mwenyewe najua hisa huyu tai kila nilipokuwa mdogo anazungukaga hivyo hivyo, huyu ndio mlinzi wa kijiji. Hasa bana, bidada Sofia alikuwa amemind kweli kweli, akimmaindisha yule trainer kwa kusema kwamba ilitakiwa yeye ndo acheze nafasi ya kwamba ndo atakuwa mpenzi wa Mwamba Sam. Kumbuka bidada anang'ang'ania kuwa mpenzi wa Sam kwa sababu anajua sasa Sam anatokea katika familia ya kitajiri. Lakini huyu aliyecheza nafasi kama Mtoto wa kiume wa mmiliki wa hichi kijiji anayefahamika kama Jackie ndio mpenzi wa bidada Rose ambaye yuko kuzunguka kule na Sam. Naye jamaa alikuwa amekasirika sana kuona kwamba mpenzi wake Rose ni kama ana uhuru mwingi sana na mwamba Sam. Basi mwisho wa siku akajikuta tu anaingia katika mapenzi na huyu bidada Sofia. Bana we. Hasa wakati wao wako bize kufanya mapenzi yao huko ndani katika kitenti, kumbe bana Rose alikuwa yuko na Sam wanapita jirani mitaa hiyo hiyo, kasikia watu wanagunaguna hapa, ikabidi kuweza kufungua. Kuja kushtuka wanagundua kwamba Jackie pamoja na bidada Sofia walikuwa katika dimbwi kubwa la mapenzi. Hili jambo lilimshtua sana Sam kwa sababu Sofia na Jackie inaaminika kwamba hawa ni kaka na dogo, lakini mbaya zaidi ni kwamba Rose huyu Jackie ndio mpenzi wake. Kwa hiyo ilimuumiza zaidi kwa sababu huyu ni mpenzi wake wa kweli. Trainer alipozipata habari hizi alikasirika sana na kusema kwamba nyie mnadetije alafu leo Sam ameweza kuwakuta tena, nyie ni ndugu na itakuwaje kwaje kwa Sam kuamini kwamba nyie tena sio wapenzi. Na trainer akawatimua kabisa katika project hii kwa kuona kwamba hawa wanazingua sana. Lakini upande wa bidada Rose kiufupi ni kwamba moyo wake umevunjika sana, na mwamba Sam aligundua jambo hilo kwamba Rose hayuko sawa kabisa, akaanza kumfariji kwa kumwashia mishumaa kama yote. Mwamba Sam akaendelea kueleza kwa uchungu sana namna gani Jackie alivyo na roho mbaya, akasema kuwa niliagizwa nibebe adhabu yake, wanajeshi wakanipiga sana nikiamini kwamba ndaenda kupata uhuru wangu, lakini Jackie mtoto wa mmiliki wa hichi kijiji alinifanyia jambo la ajabu sana, akanipiga na akaniambia kwamba nitaendelea kuwa mtumwa daima. Sikupingana kwa sababu moja tu, nilipokuwa nikiishi katika miaka ya ile ya zamani sana, mimi nilikuwaga ni jeuri kweli kweli. Kwa hiyo huu baya mdogo ambao natendewa nimejifunza kuvumilia, kwa hiyo nimekubali yote. Bidada Rose haya maneno yote anayoyasikia kutokea katika kinywa cha mwamba Sam yenyewe yakaanza kumvutia kiukweli kweli, sio tena katika hali ya maigizo. Akajikuta mwisho wa siku ameweza kumkisi jamaa. Hii kitu babake alifurahi kweli kweli baada ya kuona hivi. Hasa bidada Sofia baada ya kutolewa kule katika kile kipindi, moja kwa moja alikuja huku mjini na kuwaita waandishi wa habari, kisha akasema kwamba bilionea mkubwa sana katika nchi ya Urusi ameweza kumfungia mwanae kama yuko jela hivi na anamfanyia mambo ya ajabu ambayo yanamwathiri kisaikolojia. Hasa kwa kuwa bidada Sofia alikopo ni mtu maarufu sana na habari hizi zilitapakaa kwa muda mfupi sana. Kusikia kwamba mtoto wa bilionea ameweza kutekwa, haraka sana timu ya mafande wakaandaa vikosi na kwenda kuvamia katika lile eneo. Mzee mtu aliposikia habari ya kwamba kuna mapolisi wanakuja katika eneo hili, haraka sana akasema hii kambi ifungwe. Lakini trainer akasema kuwa kabla hata polisi hawajaweza kufika katika eneo hili, inatakiwa tufanye mtihani wa mwisho kabisa ili kujua kwamba je, Sam ameweza kubadilika au hajaweza kubadilika. Hasa huku upande wa pili mwamba Sam alikuwa akiongea na bidada Rose, na Rose alikuwa akimwambia kuwa hata kama itakuja kutokea jambo lolote lile katika maisha yetu, basi tambua kwamba mimi nakupenda kikweli kweli kutokea ndani ya moyo wangu. Na hapa bidada Rose alikuwa anamaanisha kwamba hata kama Sam atakuja kugundua kwamba alikuwa anachezewa mchezo tu katika hichi kijiji, lakini atambue kwamba Rose bado anampenda kweli kweli. Ila mwamba Sam alikuwa haelewi Rose alikuwa anamaanisha nini. Katikati ya maongezi akaja mwamba Arthur na kusema kwamba kuna uvamizi utakwenda kufanyika hapa katika kijiji chetu, tujiandae kwa ajili ya mashambulizi. Bidada Rose na mwamba Arthur wakakimbia kuelekea katika kijiji kwenda kukabiliana na hao wahalifu, lakini mwamba Sam alikuwa anaogopa sana, ila kugundua kwamba Rose ameelekea katika eneo lile hakuwa na namna yoyote, ikabidi kufuata huko huko katika maeneo ya mashambulizi. Hasa mwamba Sam alipoweza kufika katika maeneo haya alishangaa kuona kwamba kuna wanakijiji ambao wametekewa watoto wao, na ili mtoto wako aweze kuachiwa huru unatakiwa kupigana, ndio mtoto wako atakiwa kuachiwa huru, ukishindwa unauliwa. Mzee mmoja akaigiza kana kwamba analilia sana binti yake aweze kuachiwa huru, lakini akaambiwa apambane na binti yake ataweza kuwa huru. Basi mzee akapigana akapigana, mwisho wa siku eti akawa ameweza kukatwa kichwa. Kumbuka kwamba haya ni maigizo tu na wamechukua vichwa bandia. Hasa kwa bahati iliyo mbaya ni kwamba bidada Rose naye akaweza kukamatwa, na wakasema kwamba naye Rose atakaye kuwepo kuweza kumsaidia sawa, lakini kama hatakuwepo bidada Rose anauliwa hapa hapa. Hasa naye bidada Rose akawa anaita Sam nisaidie, Sam nisaidie, lakini Sam alipoona kwamba hawa jamaa wanapiga kisawasawa akaanza kufunga safari kuondoka zake. Hii kitu iliwakela sana trainer na baba yake. Mzee baba alikasirika na kusema kwamba haya sasa mshindano wote uweze kufungwa kwa sababu mtoto wangu ameshindwa kabisa kubadilika tabia yake mbaya. Lakini mwamba Sam wakati anaondoka aliweza kumwona yule tai anayezungukaga kila wakati na akaambiwa kwamba huyu ni mlinzi wa kijiji miaka na miaka. Mwamba Sam akajifikiria kwamba ikiwa huyu Igo ambaye ni tai tu wa kawaida amekuwa akikilinda kijiji hichi kutokea miaka ambayo bidada akiwa ni mdogo mpaka leo bado anaendelea kukilinda kijiji, mimi ni binadamu ambaye nimejuana na bidada na nampenda, kwa nini nisimlinde kwa sasa hivi? Mwamba Sam akavamia katika jumba la kuhifadhia farasi moja kwa moja, akaenda akachukua bonge la bakola kwenda kumshambulia yule mwamba alikuwa amemteka bidada Rose, na kisha akamchukua bidada Rose na kuweza kutoroka naye. Hasa mafande walipoweza kufika mara baada ya mwamba Sam na bidada Rose kuweza kuondoka, wakashangaa kuona kwamba Sam hakuwepo pale, lakini pia wakasema kwamba sisi tuko kushuti filamu katika maeneo haya au ni alamu kushuti filamu. Basi polisi walipogundua kwamba hakuna shughuli yote haramu inayofanyika katika mitaa hii, moja kwa moja wakabidi kuondoka. Lakini huku bwana mwamba Sam pamoja na bidada Rose wamekimbia umbali mrefu kweli yani. Hasa baada ya kukimbia kwa umbali mrefu sana, mwisho wa siku Sam akajikuta ametokea katika eneo fulani bila petrol station. Sasa akabaki kushangaa, ina maana petrol station zipo katika karne hii? Akawa anashangaa shangaa, mwisho wa siku akapigwa risasi ya kupoteza fahamu. Mwamba anakuja kufungua tu macho yake baada ya pale, anagundua kwamba yuko mbele ya gari yake ambayo ilikuwa imeweza kunyang'anywa kipindi kile anapelekwa katika ile dunia tena, akiwa amesimama anaitazama hii gari, akawa kuwaza kwamba haya maisha niliweza kuyapitia, je, ni ndoto ama ni kweli? Baba yake Na Sam alimwambia Sam kwamba amekuwa katika koma kwa kipindi cha miezi 3. Jamaa haamini kabisa yote aliweza kutokea, anatamani kurudi katika kile kipindi akutane na msichana mrembo Rosie. Na mwamba Sam kutokea aliporudi maisha yake yakawa yamebadilika sana, akawa anajihisi mpweke yani kupindukia, akawa anajiuliza kila wakati namna alivyokuwa akifanya mambo ya ajabu sana kipindi cha zamani, lakini sasa hivi hata akienda baa na kunywa bia moja tu. Akamtembelea yule polisi trafiki ambaye kila wakati alikuwa akimwonea kwa kumgonga na magari, lakini wakati mwingine alikuwa anamuonga pesa mingi tu. Siku ya leo akaenda kumkabidhi Ferrari na kumwambia kwamba Ferrari yangu kuanzia leo nimekukabidhi rafiki yangu. Na mwamba akaomba samani sana kwa kuweza kumwadhalilisha, lakini pia kuvunja sheria nyingi tu. Mwisho wa siku bana akiwa amerudi baa, kwa bahati mbaya si akakutana na Jackie na Sofia, akawa anaulizia ni wapi bidada Rosie anaweza akawepo, kwa sababu watu hawa ni kama amewahi kuona katika maono yake. Akamwambia kwamba Rosie ndiyo Rosie yupo, ikabidi moja kwa moja wampeleke kwa bidada Rosie alipo. Alipomwona tu bidada Rosie akamwambia kwamba nilikumisi sana. Bidada Rosie naye akamwambia nilikumisi pia. Sasa mwamba haelewi. Sasa mimi na maana nilikuwa kwenye koma, na maana nilisafiri kabisa maisha yangu kweli ama ilikuwaje? Mwisho siku bidada Rosie akaamua kufunguka mambo yote kwa mwamba Sam, akamweleza mchezo mzima ulivyokuwa, lakini mwamba Sam akamshukuru sana baba yake kwa kutumia gharama kubwa kumbadilisha tabia yake, na akamshukuru na kumwomba msamaha kwa makosa yote aliyokuwa akiyafanya kabla. Na mwamba Sam hakutaka kabisa kuendelea kupoteza muda wala kuendelea kucheza cheza na watoto wa kike, akaamua kumwoa rasmi bidada Rosie, na kuanzia sasa wakawa wamefunga pingu za maisha. Mpaka dakika hii Sam ni mtu mwingine kabisa. Katika episodi hii nilitamani sana kuiona maoni yako. Je, unaionaje kazi hii? Unadhani njia ambayo baba mtu aliweza kuitumia katika kubadilisha maisha ya Sam inawezekana kutumika katika maisha ya leo? Tukutane katika episodi inayofuatia katika tamthilia nyingine tofauti kabisa.